Mimi binafsi napenda sana kilimo, napenda ufugaji, ingawa bado sijafikia katika yale mafanikio makubwa ambayo nayapenda katika maisha yangu, lakini kwa kufika leo katika banda hili la kilimo nimejifunza mengi sana. La kwanza, upate taarifa sahihi. Tunaingia kwenye kilimo wakati mwingine hatuna taarifa sahihi. Kwa mfano katika swala zima la mbegu, unaweza ukawa unalima lakini mbegu zinakuwa hazina ubora. Kwa hiyo uzalishaji utakaopata hautokuwa na ubora. Lakini wapo wenzetu wa TOSCI ambao wanasimamia udhibiti ubora wa mbegu na wakaweza kukushauri kwamba hii mbegu unaopanda ni bora ama sio bora. Kwa hiyo wakulima wakati mwingine wanaweza wakafanya vitu pasipokuwa na taarifa sahihi. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo na kupitia haya maonyesho, mi binafsi nimepata faida kubwa sana, na naamini katika ili eneo lingine la kilimo ninavyoenda hatua nyingine nitakuwa na manufaa makubwa, na imani itakuwa sehemu ya darasa kwa wananchi na watu wengine mbalimbali kuja kujifunza katika eneo hili la kilimo kama kiongozi. Lakini naamini kabisa kilimo kinaweza kufanya mageuzi makubwa katika nchi yetu. Lakini jambo la pili, lazima tukubali tutoke kama nchi, tutoke kwenye kilimo cha kudra za Mwenyezi Mungu, kwamba tunategemea mvua. Lakini ukiangalia nchi yetu ya Tanzania kwamba tuna vyanzo vingi sasa vya maji. Lazima Wizara ya Maji na Wizara ya Kilimo, kwa sisi viongozi na Mheshimiwa Bashe, kwa kweli tumekuwa na ushirikiano mkubwa kuona namna tunaweza tukakibadili kilimo kutoka kilimo cha kutegemea kudra za Mwenyezi Mungu na kwenda kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kitaleta mapinduzi makubwa na kitaleta mafanikio makubwa na uchumi wa Tanzania utabadilika katika eneo la kilimo. Kwa dhati ya moyo nimpongeze sana Mheshimiwa Bashe, anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri pamoja na watendaji wake. Kwa hiyo kubwa tunafarijika kwamba tunapita tunaona wenzetu wa kilimo namna walivyobeba ajenda, walivyobeba maono, namna gani wanavyokwenda. Kwa kweli mimi naupa maua yao, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Na mimi kama mkulima leo nimepata elimu kubwa, nafarijika sana na na imani nitaenda kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Sisi tunasema kwamba mwisho wa maonesho haya sisi ni mwanzo pia wa maonesho mengine, lakini pia ni mwendelezo wa shughuli ambazo tunazifanya TOSCI. Kwa hiyo hata baada ya Nane Nane, wale ambao hawakupata nafasi tunawakaribisha kwenye ofisi zetu za TOSCI makao makuu Morogoro, lakini pia na kwenye kanda zetu zote tupo kwa ajili ya kuwahudumia wakulima kuhakikisha kwamba wanapata mbegu bora. Na wale wote ambao wanataka kujihusisha kwenye mbegu bora ama kuzalisha ama kuuza mbegu, wakaribie TOSCI tuweze kuwapatia mafunzo na kuwasajili, kwa sababu pamoja na kwamba mbegu bora ni chanzo kikubwa cha kuhakikisha tija, lakini pia mbegu ni ajira, mbegu ni biashara, mbegu ni kipato. Asanteni sana.